Ila jiwe ambalo liliokota Daudi ni jiwe ambalo risasi haiwezi kupenya, ila jiwe la Daudi lifanyeje? Lipenya.
Amina.
Mkuki hawezi kupenya kwa Goliati, ila jiwe lifanyeje? Lipenya. Unajua jiwe alilochukua anasema hivi, wewe umeniijia kwa mikuki na silaha na migogoro na namna yote ile, ila mimi nakujiwa kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Elia aliyeweza kupigana. Unajua hata Elia alipotaka kupigana na wale manabii wa kipindi kile waliokuwa wanatafsiri neno kwa uongo, alichukua mawe mangapi? Mawe 12, akatengeneza madhabahu, akasema na ijulikane huyu Yesu leo kama anaweza akatuokoa, kama anaweza akafanya. Yule adui yupo, tunachukua mawe tunampiga, anapigwa kwa jiwe hili, jiwe moja. Na jiwe ni hili tutachukua sisi, hatutaenda katika kijiwe cha Betheli. Sisi tunapoenda ni kwa jina la Yesu. Kijiwe tulichokuwa nacho sasa hivi.